La Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ndio maana tunasema ndio, kwa sababu umetupenda mno na unatutetea, unatupigania, unatuongoza na kutulinda. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe, mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya wakati mzuri huu tunapoenda kutafakari neno lako la uzima katika safari ya kuelekea mbinguni. Tunaomba mkono wako, tunaomba uwezo wako Bwana, tunaomba mamlaka yako, tunaomba damu yako thamani kanene katikati yetu Bwana. Tunaliinua jina lako na kulibariki jina lako. Asante kwa upendo wako, asante Baba, turehemu, tusamehe pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Tunakuja kwenye toba ya Kalvari, pale Golgotha ulipoteswa, au uliyachukua masikitiko yetu na kila chochote ambacho kilikuwa ndani yetu ulikibeba wewe Yesu. Tunajikabidhi mikononi mwako. Ninamwalika Roho Mtakatifu aliye mwalimu wetu, aliye kiongozi, anayetufundisha, anayetuombea kwako kila wakati. Ninamwalika Roho Mtakatifu kiongozi, endelee kuwa katikati yetu. Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa uwezo wako, asante kwa mamlaka yako Bwana. Najikabidhi mikononi mwako, useme nasi na uongee pamoja nasi kupitia neno lako la uzima, sasa na hata milele. Amen. Shalom, shalom.
Shalom.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu kwa upendo wake na uwezo wake na mamlaka yake ambayo ameendelea kuwa pamoja nasi katika safari ya kuelekea mbinguni. Kwa hiyo tunaamini kabisa Roho Mtakatifu yuko katikati yako na yuko ndani yako, anakuongoza na kulinda. Na wakati huu sasa nataka nilete ujumbe wa wiki nzima hii. Ujumbe huu unaozungumza kwa habari ya upako wa shekeli. Upako wa shekeli. Unaposema shekeli ni fedha, upako wa fedha zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tuliomba maombi ya deliverance ya kufunguliwa, tulikuwa katika maombi ya kufunguliwa katika station mbalimbali kwa kulingana na wingu la Roho Mtakatifu alivyotuongoza. Lakini wiki hii ni wiki ya kwenda kudai chochote kilichoibiwa katika ulimwengu wa roho. Fedha zako ambazo zimekamatwa kwenye mashimo, uchumi wako uliofichwa, baraka zako zilizofichwa mahali popote, tutaenda kumwambia Bwana Yesu azirejeshe, na tutatumia mamlaka itokayo kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vya kwako vimeibiwa katika ulimwengu wa roho. Watu wengi sana wanastruggle kufanya kazi, wanafanya bidii ya kazi, lakini hakuna anachokipata. Kila anachofanya kinakufa. Akikopa mtaji kesho kwenye mikoba, anashangaa kesho anaanza kudaiwa. Na hata kuna wakati mwingine vitu vyake vya ndani vilichukuliwa, na hata wakati mwingine aliuza vitu vya ndani ili kutatua tatizo. Kuuza vitu vya ndani sio suluhu ya kutatua tatizo, au kuuza kitu chako sio suluhu ya kutatua tatizo. Hiyo ni roho ya kuuza vitu vyako ili ulipe. Sasa unarudisha pale tena. Unajua naweza kulipa kitu nakiuza ili nilipe kitu fulani. Hiyo ni roho na inatakiwa kukemewa kwa jina la Yesu. Lakini nasema kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana na watu wakaa ndani yake. Sikia nikwambie, kama wewe ni mali ya Bwana na chochote kilichoko ndani ya nchi ni mali ya Bwana, kwa hata fedha lazima miliki na kutawala. Tunakataa roho ya ufukara kwa jina la Yesu. Tunakataa roho ya ufukara kwa jina la Yesu. Binafsi siupendi ufukara, sitaki hata kusikia. Sasa ukishakuwa fukara utadharauliwa, utachekwa, utafanya mtumwa na watu, hutapata heshima kwenye jamii, si ndio? Watu hawatakuelewa. Kuna wakati mwingine fedha yako itatatua majibu yako, italeta majibu kwa watu wengine. Kwa hiyo ndio maana shetani anapigana na uchumi. Kuna kitu kinachoitwa shekeli. Usije ukawa na fedha ya kusaidia wengine, maana una roho nzuri ya kusaidia, lakini shetani anajua sasa hili jamaa likibarikiwa atasaidia kanisa, atasaidia wajane na yatima. Huyu swala lake ni mbane kwenye eneo la uchumi, asije akawainua wengine. Sasa unajua kwamba shetani yuko kazini. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Hagai, Hagai ile sura ya 2 na ule mstari wa 8 mpaka ule wa 9. Hagai ile sura ya 2 mstari wa 8 mpaka ule wa 9. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Hagai sura ya 2 8 mpaka 9, nasema hivi: fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa Nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Sikia. Sasa fedha ni mali ya nani? Biblia inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Huo ni ujumbe anaosema Yesu Kristo. Anasema fedha ni mali yake na dhahabu ni mali zake. Na bado anasema kwamba anaingiza kwa habari ya familia, ule utukufu uliokuwa mdogo, yani ule utukufu wa mwisho uliokuwa unaonekana watu wa chini kwenye familia, anasema utaonekana kuwa utukufu mkubwa kuliko ule utukufu wa nini? Wa mwisho. Yaani vile viwango ambavyo mtu alikuwa katika hali ya chini kwenye familia hii. Tunaposema nyumba ni familia, tunaposema nyumba ni nyumba ya ibada kama sahihi, anasema yale maisha ya familia hii ambayo yalikuwa chini, anasema sababu fedha na dhahabu sio ni mali yake, anasema kwa hao watu waliochekwa, waliodharauliwa, waliokuwa wanaonekana kwamba hawafai, anasema ule utukufu uliokuwa unaonekana mdogo, tena ule wa mwisho, yani watu walikudharau, walikuona kwamba huna kitu, Biblia inasema utakuwa utukufu mkuu. Yaani kuna vitu kwenye maisha yako vitaongezwa, kuna vitu vitatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho, kwa jina la Yesu. Ndio huu utukufu unaosema sahihi. Anasema kwamba asema Bwana wa majeshi, na katika mahali hapa nitawapa amani. Fedha isipokuwepo ndani ya familia, amani inafanya nini? Inaisha. Fedha inasaidia kutengeneza amani pia. Amani kubwa inatoka kwa Yesu. Amani ya pili ni ya majibu ya fedha. Sababu unapokuwa na fedha inasababisha ukae vizuri na Yesu. Hata wingu lako linakaa sawa sawa. Hata kama ukiomba mambo yanakuwa super. Maana huwaziwazi namna ya kula kesho, huwaziwazi utafanya nini. Sababu angalau kuna mkono unaweza ukalambwa, kuna kitu kiko kwenye mkono wako. Kwenye mkono wako kuna mkate. Sasa mkate usipokuwepo amani inaisha. Kwa nini Yesu anasema? Anasema baada ya fedha kuwepo ndani ya familia, nitawapa amani. Biashara zinaenda vizuri, nitawapa amani. Watoto wanasoma na faulu, nitawapa amani. Ndoa inaenda vizuri, nitawapa amani. Maisha yako yanaenda vizuri, una afya njema, nitakupa amani. Kwa sababu ya majibu ambayo ulio nayo katika maisha yako ya kila siku. Kwa sababu majibu yako ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umasikini ni dhambi, ufukara ni dhambi. Kwa nini utaniuliza kwa nini ufukara ni dhambi? Siku zote anasema tulijifunza kwa wale watu waliogawa zile talanta wakazifanyie kazi. Kuna huyu ambaye alikuwa ni maskini wa kutupa, alikuwa ni fukara wa kutupa, sababu alishazoea maskini wake na alishakuwa mwoga wa maisha. Biblia inasema alipopewa zile talanta akaenda akazifanya nini? Kaficha, kafukia mahali, akisubiria siku ifike arudishe. Sawa, watu walikuwa wanarudisha kwa riba. Kama ulipewa 100,000, kurudisha 150,000. Yeye alichofanya, aliogopa kufanya biashara kwa sababu alikuwa na roho ya maskini na alikuwa na roho ya uoga. Kwa hiyo uoga ni dhambi. Thubutu kufanya mambo yako yaende safi. Hata kama kuna watu wengine walishindwa, wewe fanya. Kama yeye alishindwa, je, kama ni madhabahu ya kwao? So kuna watu wengine wamefungwa kwenye madhabahu za maskini na ufukara wa kwao, huwa haziwaruhusu wavuke pale. Kwa hiyo sasa wewe, kwa sababu usiangalie yale aliyoshindwa. Kwa hiyo sikia, huyu Biblia inasema ilipofika siku ya kurudisha, akamwambia yule tajiri, nilijua kwamba wewe ni mtu mbaya, nilijua kwamba wewe ni unapanda pasipo kuvuna. Kwa nilichofanya nimerudisha fedha yako kamili, sijaifanyia chochote. Akaambiwa, ewe mtumwa mpumbavu usiyekuwa na akili, ondoka mbele yangu. Asema hata kile alichokuwa nacho kidogo alifanya nini? Alinyang'anywa. Ndio maana utakuta watu hawa ambao hawana confidence, hajiamini kwenye maisha yake, anapofanya jambo la ujasiriamali anakuwa na roho za mashaka. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hata hicho kidogo alicho nacho shetani anafanya nini? Anamnyang'anya kwa sababu ya roho ya hofu na mashaka. Ukikusudia jambo fanya. Una mtaji usiogope, fanya.
Mjasiriamali haogopi, na hasa aliyo na Yesu haogopi, maana msaada wetu uko kwa Bwana Yesu. Na anasema fedha ni mali ya kwake na dhahabu ni mali ya kwake. Kwa atapitisha huko kwenye kapu lako la unga, huko kwenye chupa yako ya mafuta, atapitisha huko shekeli, atapitisha huko baraka. Lakini nataka niseme kwamba roho ya ufukara ni dhambi. Mtu anawaza vibaya, asipokula anawaza vibaya, asipokuwa maisha mazuri anakuwa na mawazo mabaya, si ndio? Hata kama akiona watu wamebarikiwa, yeye anajisikia vibaya. Wanawezaje kubarikiwa namna hiyo wakati mimi sina hata shilingi 200? Wanaweza kununua magari wakati hata mimi hata hela ya chakula sina. Kwa hiyo tayari ndani mwake anatengeneza bifu ambayo ni ya kwake ndani, anajipandikizia madhara ya dhambi ambayo hayakuwa ya kwake, kwa sababu ya fulani amebarikiwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba shetani anachofanya, jambo la kwanza, shetani huwa anapigana na mtu ili asije akafanikiwa. Anapigana na wewe usije ukafanikiwa. Anafunga njia za uchumi usije ukafanikiwa. Anafunga fursa za watu sahihi kwenye maisha yako wasije wakaja kwako. Ndio maana ni muhimu sana kuomba connection ya watu sahihi kwenye maisha yako watakao kuletea fedha na mali na dhahabu, sasa ni mali ya Bwana. Mungu anatumia watu kuleta taarifa njema kwenye maisha yako. Amen. Hajawahi kushuka Yesu akasema nimekuletea gunia la shekeli, nimekuletea fedha hizi hapa na dhahabu, mwanangu katumie, kesho kanunue unga. Anawatumia watu. Mtu akishukiwa na nguvu ya Mungu, unashangaa anaweza kubeba hata milioni 5 akikwambia kwa sababu Mungu amesema. Hataona uchungu wa milioni 5, maana Mungu amemsemesha. Unashangaa anakuambia shika, fanya biashara, ujikomboe na familia yako, usonge mbele. Sababu Mungu ameagiza. Mungu akiagiza lazima mtu atekeleze. Hata kama alikuwa hataki, lazima atatekeleza tu. Kwa hiyo ni muhimu sana, watu wengi sana wameharibu connection za watu sahihi. Kuna watu kwenye kuna watu katika familia au kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wenye faida na watu wasiokuwa na nini? Na faida. Ndio maana Biblia inasema kwamba mwanangu, katika Zaburi ya kwanza, usikae barazani pa wenye nini? Penye mizaha. Kuna watu maisha yao wanasema siwezi, siwezi, siwezi. Maana ndani yao wamebeba nini? Roho za kutokufanikiwa. Ukiona mtu anakiri udhaifu, huyo hauwezi kwenda naye, hauwezi kufika naye mahali, atakuambukiza roho za nini? Za siwezi, siwezi, siwezi. Zile roho zikishaingia ndani yako, unaanza kusema najua mimi siwezi kufanya jambo lolote. Sababu watu hawa hawana faida, wamejawa na roho, wamejawa na roho ambazo sio za kawaida. Kwa hiyo kwa nini neno la Mungu linasema kwamba fedha na mali, anasema na dhahabu ni za kwake mwenyewe, anagawa kama apendavyo, anagawa kulingana na moyo wako. Hata ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona you are a rich, kwamba mimi ni tajiri, mimi nitamiliki na kutawala kiuchumi, kiroho na kiafya, lazima namba isome, mambo yawe super kwa jina la Yesu. Nakwambia iko saa mambo yatakuwa super, utakuwa na fedha, kila utakachokifanya kitaenda kwa jina la Yesu. Mimi ni shahidi, nimeona, ninaona jinsi Mungu anavyonibariki, ninaona. Ndio maana nakufundisha mambo haya. Hakuna kukaa na kusema siwezi, siwezi. Hata kama jambo ni gumu kama mlima, namna ya kupanda, sema nitaupanda mlima huu, nitavuka ng'ambo ya pili. Hata kama ukuta, lazima formula ya ukuta lazima upitie mlangoni. Kwa imani lazima ukuta upasuke na mambo ya usupa kwa jina. Hakuna jambo ambalo huwezi kufanikiwa bila kutoa nini? Panda mbegu uvune vingi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio wa rahisi rahisi kama tunavyofikiri kwamba tukiomba. Anasema mkiomba kwa mapenzi makubwa na yeye. Anasema tunaomba vipi? Vibaya. Anasema watu wangu waombapo wanaomba vibaya. Vibaya ni nini? Dhambi moyoni, sadaka mbalimbali ambazo tutoi zinatutenga na uso wa Mungu. Tuna upako ndio, tuna Roho Mtakatifu ndio ndani mioyoni mwetu, lakini fika kwenye eneo la sadaka shughuli. Neno la Mungu linasema kwamba ili uweze kubarikiwa Lazima mtolee Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuvuta shekeli yako iliyokamatwa, kuvuta fedha zako yamkini ambazo zimekamatwa katika ulimwengu wa roho, mipango yako iliyokamatwa katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wanakuloga kwa shekeli zao, wanaenda Bagamoyo wanatoa sadaka ili wakufunge, wanaenda kwa waganga wanatoa sadaka ili wakufunge. Alafu sisi ambao tunaijua neema ya Mungu hatutoe. Kuna wakati mwingine ukiona matatizo yamezidi au kuna mtu anakusumbua, mtolee sadaka ili hiyo sadaka ikamsemeshe, inaweza ikamponya ikamfungua. Akiwa na roho ngumu itampiga. Hey, itampiga, itampiga kabisa. Hapo Jumatano iliyopita tulipokuwa Kulango, tulikuwa na maombi ya kutoa sadaka ya kuwapiga watesi. Tulitoa sadaka kwa ajili ya kuwapiga watesi wetu. Tukamwambia Bwana Yesu, tunatoa sadaka kwa ajili ya kuwapiga watesi wanatesa familia zetu, wanatesa mipango yetu, wanatesa familia. Nikawaambia kamateni sadaka zenu zikanene mema, zikapigane. Maana kuna watu wengine hawataki kuachia, lazima mpaka watolee sadaka wakuachie. Wamekamata kazi zako, wamekamata uchumi wako, wamekamata kazi ya mikono yako, walikutolea sadaka kwenye madhabahu za kwao, hakuna kitu kinachoendelea kwenye familia, walikutolea sadaka. Kuna wakati mwingine familia yenu haijafanikiwa, wewe ndio Musa wa kuwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri na kuwapeleka kwenye nchi takatifu yenye asali na maziwa. Wewe kwa asili ni nini? Wewe ni Mwisraeli, wewe ni Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kwa nikiwaambia familia fulani, Yesu akaniambia kwamba Musa wa familia hii ni fulani, asipoomba hawezi kutoka utumwani Misri, lazima aombe. Kwa hiyo inawezekana wewe ni Musa kwenye familia, lazima Musa amwambie Farao kwa sadaka ya damu ya Yesu, Farao achie wana wa Israeli. Inawezekana wewe ni Musa wa kukomboa familia ya kwenu, toa sadaka kwa ajili ya kusema ee Bwana. Kuna watu wengine ni malango ya familia, sio malango mzaliwa wa kwanza, malango ya mzaliwa wa kwanza wa kiroho kwenye familia. Yuko wa kwanza, lakini wewe ni mzaliwa wa kwanza wa nini? Wa kiroho kwenye familia yenu. Yaani usipoomba utadaiwa wale watu. Ndio maana Mungu anakupa maono, Mungu anakusemesha, Mungu anasema na wewe, Mungu anaongea na wewe, anakusemesha katika kila jambo, kwa sababu wewe ni mzaliwa wa kwanza wa kiroho. Lazima mzaliwa wa kwanza huyu atoe sadaka. Kwa anapotoa sadaka katika ulimwengu wa roho, kuna vitu vinaachia, kuna madhabahu zinaachia, maana ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni mzaliwa wa kwanza kwenye ile familia. Walipoenda kule walitoa sadaka, na shetani huwa anaangalia kwenye familia nani ni nyota, nani nyota yake inang'aa. Wanaangalia nyota ya mtu inayong'aa, wanasema tumemwona kwenye familia nyota ya fulani inang'aa. Kwa hiyo sasa hakikisha yule, unajua kuna watu wanaenda kutoa makafara, wanapotaka utajiri na fedha kutoa makafara, anaenda kwa mganga akaisha, hebu angalie, ngoja niangalie kwenye familia yenu, mwenye nyota inayong'aa ndio huyo, tummalize, alafu nyota hiyo ndio ubebe wewe. Wewe unafikiri watu wanatolewa kafara kwa kumua tu mtu, kwa sababu anatoa nini? Damu ya yule mtu, afu anachukua ile nini, ile nyota yake, afu hiyo anapewa, anaweza kustawi. Kwa hiyo unakuta sasa nyota yake inaweza kutumiwa na watu, maana wameangalia ana lulu, ana dhahabu, ana kila kitu. Yaani kuna watu wengine akishuka tu akizaliwa amejaa kila kitu anacho, yaani ana dhahabu kuliko hata hiyo ya madui, kuliko hata ya machimbo, mahali popote wako chimba dhahabu, ana kila kitu ndani yake, ana kila kitu, kila akifanya kitu kinaenda, akiongea na mtu mambo yanaenda, akisema jambo linaenda. Tazama, ndio wanamtafuta mtu wa namna hiyo, wanasema tukimpata huyu tukamuua, tukapata damu yake, na hiyo ndio nyota yako utakaotembea nayo, utatembea na hiyo nyota. Sasa wanachofanya, wanaagiza yale mapepo yanaondoka kwa mganga wa kienyeji, yanamkuta na mtu huyu hajaokoka, hana damu ya Yesu. Unashangaa kichwa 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 kichwa, anakimbiza hospitali, anafia njiani. Au mwingine anagongwa na gari njiani, anafia njiani, anagongwa na gari, tayari walishamuua, ametoa kafara. Lengo wanachotafuta wachukue ile nyota ili wapate shekeli, wapate fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kwa hiyo tunasema hivi, ni muhimu sana kukomboa baraka zako. Mahali wamekamata kwenye katika ulimwengu wa roho, wamekamata kwenye ile sayari tisa, wamekamata. Wengine wamefichwa kwenye sayari ya tatu, baraka zako zimefichwa kule. Wengine wamefichwa kwenye mashimo, anatembea kwenye akili yake ni msukule, anatumikishwa na watu kama msukule, anafanya na fedha zao, analipwa mshahara, lakini fedha yako inarudi kwa huyo bosi, sababu yule ana madhabahu ya kuzimu. Anakutumikisha, anakupa mshahara, fedha unayoikamata ni kiini macho, inarudi tena kwa bosi wako yule aliyokuwa na madhabahu ya miungu. Anasema hivi, bwana, hizi fedha zako utakachokupa, watachukua fedha kama picha, akitumia tu kidogo imeisha, lakini fedha stili inarudi kwako. Kwa hiyo unakuta watu hawa wanatumia misukule kwenye hiyo ofisi, hawajawahi kuwa na kiwanja, hawajawahi kujenga. Ukimuuliza hata anafanya kwenye hiyo taasisi au kwenye ile eneo, hajawahi kufanikiwa hata mmoja. Lakini huyu bwana anazidi kufanikiwa, maana anawanyonya mishahara ya kwao inarudi kipepo. Na kishaona mtu ameshakuwa na upako, ameshaokoka, ameshaona macho ya rohoni, wanaanza kufukuza na kutafuta sababu ya kufanya nini? Ya kumfukuza. Wewe bwana, inabidi uondoke, tunapunguza wafanyakazi, maana tayari katika ulimwengu wa roho sio type yao, maana wewe hawakuoni tena. Wanajua sasa kila unatakayokamata irudi kwao, maana ukishaikamata unaiachilia damu Yesu, unaikomboa, inakuwa hela halali, hairudi kwao. Akitingisha kibuyu hela hairudi, akisema maneno hela hairudi. Anashangaa huyu bwana hela yake hairudi, atatugundua, fukuza. Lakini Yesu anasema kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Niliambia siku moja nilienda huko Tanga kwenye huduma fulani, nikawa nimefanya maombi. Baba mmoja akasema, nimechoka kuteswa na mapepo, maisha yangu haya nimechoka. Akasema nimechoka mtumishi. Tukaenda nyumbani kwake. Kwanza jambo la kwanza tunaenda hotelini, kwenye hoteli yake, hoteli kubwa sana, kubwa mno, ya nyota tano, nzuri kweli kweli. Tumefika pale, kama ndio kwako baba, hongera sana bwana. Anasema waacha tu mtumishi, haya ni mateso matupu. Tunafika nyumbani kwake, nyumba yake rangi iliyopigwa silipigwa miaka 10 iliyopita, mpaka zile rangi zimebanduka. Afu viti anavyokalia, makochi yale ukikalia unatumbukia kiuno chote. Anasema haya ndio masharti niliyopewa, haya ndio kuna kutengeneza furniture huku ndani. Anasema twendeni chumbani. Tukaenda kwenye chumba chake, ana chaga za kulalia na maboksi. Alafu anasema hata kama hichi kitanda kiko hapa na hizi chaga na maboksi, huwa nalala mara moja moja yale mashetani yakiniruhusu. Ila siku zote mtumishi, njoo nikuonyeshe, huwa napita kwenye choo hichi cha kukalia, unafahamu vile kukalia vile, huwa napita sababu hii chemba inaenda mpaka baharini. Kwa hiyo nazama naenda kulala kwenye mikoko baharini kila siku mara moja moja sana. Yale mapepo naambia lala kwenye kitanda leo tena cha maboksi tena, mwingine wanatolea maboksi na lala kwenye chaga tupu, au naambiwa lala chini, afu wananimwagia na maji. Lakini hoteli kule inazidi kufanya nini? Kushamiri. Gari anaendesha GXR V8 kubwa, kumbe na kipepo. Akija kulala kuna malazi mazuri, analala wapi? Baharini kwenye mikoko. Akasema huu ni mwaka wa 15 mtumishi, nimeteswa, nimetoa makafara, nimeua ndugu zangu, nilitoa na ajali siku moja ya magreda, nilipewa tena kutengeneza barabara kutoka sehemu fulani, nika greda lile likaenda likapamia watu likawaua. Niko ni kafara yangu mimi, nimeua watoto wangu, nimeua ndugu zangu, nimechoka. Tasema nini mbele za Mungu? Bado mimi nateseka kulala kwenye mikoko. Tukaanza kuomba, tumeanza kuachilia damu ya Yesu, mara mapepo yakalipuka yakasema, tunaye huyu ni mwaka 15, nyie ni akina nani? Angalia nani hoteli alizo nazo, angalia mali alizo nazo. Kwa hiyo tunachomtesa ni hapa tu, alale chini, alale kwenye mikoko. Kwani nyie amewatuma nani? Amewaambia huyu ni wa kwetu. Mara nikaona akakimbia kaenda kwenye choo kile cha kukalia, akafungua mfuniko, akaingiza kichwa, akatibwa yale maji, akachukua lile dudu la kusafishia pembeni, akaingiza. Tuliogeshwa chwa chwa chwa. Anasema ni wao wanapitia hapa kama nilivyosema.